Ni sisi, ni upande mmoja. Sifa ni one way, kutoka kwetu kwenda kwa Mungu. Sifa ni kutoka kwetu kwenda kwa kukubali kwetu, kustahili kwake, heshima ya Mungu na kila kitu. Kuabudu ni pande mbili, tunapeleka kwa Mungu na Mungu anarudisha kwetu. Tunamhudumia Mungu na Mungu anakuhudumia. Ndio maana ukisifu unaweza usipate ukamilifu. Ukianza kuabudu kuna namna Mungu anakuhudumia, kwa sababu inapokuja swala la ibada sio upande mmoja, ni mawasiliano ya roho na roho. Ndio maana roho iliyokufa haiwezi kuabudu, kwa sababu Mungu haiwezi kupeleka, kwa sababu Mungu anapokea ibada ya rohoni, na ile roho haiwezi kupokea kwa sababu imekufa. Bwana asifiwe sana. Kwa sifa ni sisi kwenda kwa Mungu, kukubali nguvu zake na vitu kama hivyo. Na sifa haihitaji response kutoka ya moja kwa moja, lakini ibada, ndio maana baada ya sifa kinachofuata moyo unaanza kuitikia kuabudu. Yaani hata kama kusingekuwa na utaratibu, tumeambiwa ukimsifu Mungu ya kutosha, moyo wako ukaanza uwepo wa Mungu ukajidhihirisha, kinachofuata moyo utaanza kumwabudu Mungu. Na moyo ukianza kumwabudu Mungu, Mungu pia anaanza kukuhudumia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuabudu ni two way, ni pande mbili. Tunamhudumia Mungu na yeye anatuhudumia. Biblia inasema kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa sura ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 28 na wa 29, anasema mpeni Bwana enyi jamaa za watu, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana. Sasa angalia hapa anavyotofautisha. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana. Anasema watu wote, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake. Anaongelea sifa. Kipengele cha pili anasema muabuduni. Aliposema tu muabuduni, akatoa maelekezo, muabuduni kwa uzuri wa utakatifu. Maanake sifa, jamaa za watu wote sifuni. Kuabudu moyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ni kitu ambacho mtu anaweza kufanya binafsi au akishirikiana na wengine. Tunaweza tukasifu, kila mmoja peke yako ukasifu, tukawa wengi. Tunapokuwa wengi tunaweza kusifu, lakini kuabudu ni kitu cha binafsi ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo tunaweza tukasifu pamoja, ila hatuwezi kuabudu pamoja. Ninamaanisha nini? Hata kama tunasema tumwabudu Mungu kwa pamoja, ibada ya kweli ambayo anaipokea Mungu ni kwa mmoja mmoja. Sifa inaweza ikapokelewa kwa grupu, tukashangilia, tukalukaluka, wote sifa zetu zinaenda kwa Mungu. Lakini ikishafika saa ya kuabudu, mioyo ya mtu mmoja mmoja, Mungu anaanza kuangalia moyo wa mtu mmoja mmoja. Kuabudu ni swala la binafsi. Ndio maana mtu mwingine anaweza akawa anamwabudu Mungu vizuri, mwingine wa pembeni kakaa analala, kwa sababu hii ni swala la nini? Ila sifa mara nyingi watu hawalali kwenye sifa, kwa sababu ni ya jumla. Una joto la mwenzio, mnaenda wote. Lakini ibada ni mmoja mmoja. Hauwezi kutumia moyo wa ibada wa mwenzio utumie na wewe upate humo humo. Ni peke yako. Bwana asifiwe sana. Kwa sifa ni kwa jumla, lakini ibada ni swala la binafsi. Hata tunapokuwa wengi, tunapomwabudu Mungu kimsingi tunamwabudu kibinafsi. Hata kama tunasema tuabudu wote, lakini kimsingi tunamwabudu kibinafsi. Mioyo yetu, moyo wa mtu mmoja mmoja unamwabudu Mungu kibinafsi. Amen. Sifa inajidhihirisha katika miili yetu. Sifa inajidhihirisha katika miili yetu na nafsi zetu. Kuabudu kunajidhihirisha katika roho zetu anakokaa Mungu. Sifa inahusisha miili na nafsi. Kuabudu kunaanzia rohoni ambapo anakaa Mungu. Kunaanzia rohoni ambapo anakaa Mungu. Kwa hiyo matumizi ya mwili wako yataamua unamtukuza Mungu kwa mwili wako au la. Kwa sababu sifa inajidhihirisha katika nini? Miili yetu. Kuabudu kunajidhihirisha kuanzia rohoni zetu anakaa Mungu. Kwa hiyo matumizi ya mwili yataamua unamtukuza Mungu au la.
Sasa kuna andiko ambalo tunalisomaga kwa upande mmoja, leo tuliangalia kwa upande mwingine. Wakorinto wa kwanza 6:19 na 20. Wakorinto wa kwanza 6:19 na 20. Anasema hawa mjua kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu. Kwa mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani ya roho zetu, ambao huyo Roho Mtakatifu tumepewa na Mungu. Anasema wala ninyi sio mali yenu wenyewe, maana yake miili yetu sio mali yetu yenyewe, maana tulinunuliwa kwa thamani. Maana yake hiyo miili yetu ilinunuliwa kwa thamani. Hapa anasema basi sasa mtukuzeni Mungu, mwabuduni Mungu katika miili yenu. Mtukuzeni Mungu, msifuni Mungu katika miili yenu. Hii ya mwisho, kumtukuza Mungu katika mwili, inategemea na matumizi ya mwili. Mwili wote ambao unatumika vibaya hauwezi kumtukuza Mungu. Ndio maana anatoa hayo maelezo hapo, anasema mtukuze Mungu katika mwili wako. Kwa kumtukuza Mungu kwa kweli kunategemea na maisha na namna ambavyo tunatumia miili yetu. Kwa yeyote ambaye anautumia mwili wake kwa zinaa au anautumia mwili wake isivyo sawa sawa, hawezi kumtukuza Mungu. Hawezi kumtukuza Mungu kwa andiko hili, hawezi kumtukuza Mungu. Kwa matumizi ya mwili, unapokuwa mwenyewe, matumizi ya mwili wako yanaamua unaweza kumtukuza Mungu kwa mwili wako au la. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa kazi ya mojawapo ya kusifu ni kuudhirisha uwepo wa Mungu, na kazi ya kumwabudu ni kumhudumia Mungu na Mungu kutuhudumia sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la nne ambalo nataka tuliongee, nafikiri tutaishia hili. Nataka nieleze tu mambo mengine muhimu ya kufahamu kuhusu sifa na kuabudu na masuala ya muziki. Mambo mengine muhimu ya kufahamu kuhusu sifa na kuabudu na masuala ya muziki. Bwana asifiwe sana. Kusudi kuu la kumsifu na kumwabudu Mungu. Okay, kusudi kuu la kusifu ni kumtukuza Mungu na sio mtu au watu. Kusudi kuu la kusifu ni kumtukuza Mungu na sio mtu au watu. Kwa haijakaa vizuri sana kumtukuza mtu, kuwatukuza watu. Sitaki kupinga moja kwa moja, lakini mimi naonaga kuna kaukakasi fulani kutunga nyimbo za kuanza kumsifia mtu. Yaani tena nyingine zinaimbwa madhabahuni, wanaanza kutaja yani Pastor Francis, yani kabisa wanaimba wanamaliza eti oh, haijakaa sawa sawa. Yani unatunga nyimbo za sifa ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Mimi naona haijakaa vizuri. Haijakaa vizuri kabisa kutunga nyimbo za kuwasifia au kuwatukuza watu. Kwenye kila mziki kuna roho. Jambo lingine ambalo nataka ufahamu, namba moja nimesema kusifu ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu na sio watu. Lakini pia kwenye kila mziki kuna spirit. Iwe ni mziki wa Mungu au mziki wa dunia. Iwe mziki wa Mungu au mziki wa dunia, kuna roho nyuma yake ambayo inalenga kufanya kitu kwenye ulimwengu wa roho. Kuna muunganiko wa mziki au wimbo na roho ya yule anayepiga mziki au anaye. Kuna connection ya mziki au wimbo na roho ya yule anayepiga mziki au anayeimba. Bwana asifiwe sana. Kuna muunganiko wa mziki na roho ya yule anayepiga mziki au anaimba. Kwa hiyo wale ambao tunapenda kusikiliza miziki ya dunia na tunasema nionyeshe kwenye maandiko wapi wamesema. Unarekodi video? Oh. Haya. Wapi wamesema mziki fulani au mwimbaji fulani wamemtaja, ukisikiliza nyimbo zake ni dhambi. Wale ambao tunapenda kusikiliza alafu tunasema nionyeshe wapi wameandika ni dhambi. Jibu tu ni rahisi. Yeyote unayemsikiliza unamla. Unakula ile roho yake, unakunywa ile roho yake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nyuma ya kila mziki una muunganiko wa mpigaji mziki na roho ya yule anayepiga mziki. Kwa hiyo unaweza usikutane na andiko, lakini utaanza kuona vile vya kwake vinaanza kujidhihirisha kwako. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini na kile unachosikiliza, miziki unayosikiliza na vitu kama hivyo. Na kimsingi usafi wa mziki hautokani na maneno ya mziki, unatokana na mwenye mwanamuziki. Usafi wa mziki au usafi wa wimbo hautokani na maneno ya anayeimba, unatokana na mtu mwenyewe. Na mtu mwenyewe. Labda nitaeleza mbele, kama sio leo, kesho. Mtu mchafu hata akiimba haleluya, usiichukue haleluya kwa sababu ni haleluya. Mtu mchafu hata akimwimba Mungu, usisikilize nyimbo zake, kwa sababu impartation haiko kwenye maneno, iko kwenye roho anayobeba yule mtu. Kwa haleluya ikitokea pachafu, bado ni haleluya isiyofaa kusikiliza. Bwana asifiwe sana. Kwa fuatilia maisha ya mtu kabla ya kuanza kumsikiliza. Kama maisha yake si safi, hata kama anaimba Mungu, anaimba Yesu, usimsikilize. Kwa sababu kinachobeba wimbo, kilicho nyuma ya ule wimbo ni roho yake. Kanuni ni rahisi tu. Mtu aliyekufa anaweza kuongea? Kwa aliye hai ndio anaongea. Na aliye hai ana nini ndani yake?